This is BMTV online channel.
Nipo na Abbas Pira, mambo vipi?
Eh bwana, fresh, mambo vipi?
Kama kawaida.
Eh bwana, nashukuru Mungu.
Bana, ligi kuu soka Tanzania bara jana iliweza kuendelea kwa michezo miwili. KMC aliweza kucheza na Alliance School wakaweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 katika uwanja wa Uhuru. Ikiwa mchezo uliopita waliweza kucheza na Yanga wakaweza kuibuka kwa ushindi wa goli 1-0, goli la Salim Aye. Jana wameweza kushinda, lakini mchezo mwingine ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wote Tanzania nzima, hata uliokuwa nje, ulikuwa kati ya Namungo pamoja na Yanga Africans. Yanga mchezo wa kwanza alikutana nao akaweza kushinda kwa goli 1-0 katika kombe la FA, goli la Heritier Makambo, wakati ule Mwinyi Zahera anafundisha Yanga. Lakini jana wameweza kutoa suluhu ya mchezo ule. Mchezo kiujumla uliuonaje na Yanga ambayo imetoka kucheza dabi na mchezo wa pili wake kupoteza na KMC, wa tatu kuweza kutoa sare, ni Yanga ile ambayo ilicheza na Simba?
Unajua Yanga iliyocheza na Simba ni tofauti Yanga iliyocheza mechi ya KMC na mechi ya Namungo. Ukiangalia tactical football ya Yanga mbele ya Simba ilikuwa 100%. Lakini kutoka mechi ya KMC na mechi ya jana, tactical football, mpira wa kiufundi ilikuwa 35% against KMC na jana ilikuwa 40% ambao wametoa 1-1. So wana matatizo mengi ya kiufundi Yanga kwenye position zote. Ukiangalia Yanga, kuna kitu nasema attacking movement final third ya jana, ukiangalia mechi ya KMC na jana ilikuwa haiko vizuri sana, unaona, attacking movement final third. Ukija kwenye midfielders play, mechi hizi mbili hawakuwa vizuri, unaona. Ukija kwenye counter pressing final third, mechi hizi mbili Yanga hawakuwa vizuri. Ukija kwenye mechi ya Simba, technically excellent kwenye passing, dribbling, first touch, mechi ya Simba walikuwa vizuri sana 100%, lakini kwenye technically excellent, mechi hizi mbili KMC na Namungo Yanga hawakuwa vizuri, unaona. Ukija kwenye tactical midfield play, against Simba walikuwa vizuri sana. Na kuna kitu tunasema blocking the passing option mbele ya Simba walikuwa vizuri kwa sababu Simba siku zote wanakuwa na passing option nyingi, wanacheza pasi nyingi, passing play yao inakuwa iko vizuri. Na Simba wanakuwa kwa hatari sana kwenye tactical passing, pass ya kiufundi, umenipata. Sasa blocking the passing option ya Yanga ilikuwa nzuri kiasi ambacho Simba walishindwa kufurukuta, umenipata. Na ndio maana nimekuambia tactical midfield play ya Yanga mechi ya Simba walikuwa vizuri. Ukija kwenye tactical pressing final third mbele ya Simba walikuwa vizuri, lakini KMC na jana hawakuwa vizuri, unaona. Ukija kwenye play bounce pass mbele ya Simba walikuwa vizuri sana, unaona. Hizi mechi mbili walikuwa hawakuwa vizuri, unaona. So ukija kwenye build up pattern mbele ya Simba walikuwa vizuri sana kutoka dakika ya kwanza, unaona, dakika 20 za mwanzo Yanga walishambulia. So ile build up pattern ya Yanga ilikuwa nzuri mechi ya Simba. Ukija kwenye midfield passing pattern na mechi ya Simba walikuwa vizuri, hizi mbili hawakuwa vizuri. Ukija kwenye heading, take the cross at speed, mipira ya kichwa inaongea mbele ya Yanga walijitahidi sana, unaona, lakini hizi mechi mbili hawakuwa vizuri. Sasa kama jana 4 versus 2 kila pass, kuna kipindi kulikuwa na mastreka wawili na midfielders wawili, na wale kina Mungu walikuwa defenders wawili, kulikuwa na kila pass pale ya 4 versus 2, lakini hawakuicheza jana, unaona. So unaona 4 versus 2 kila pass kulikuwa na matatizo. Na ukija kwenye playing the killer pass, mbele ya Simba nakumbuka dakika za mwanzo alipata nafasi Ditram akapiga shoot, alikuwa na wawa, kulikuwa playing the killer pass, walifanya vizuri, umenipata, lakini mechi mbili hawakuwa vizuri. Na ukija kwenye tactical decision ya midfielders, tunasema tactical decision midfielders ya Shishimbi mbele ya Simba walikuwa vizuri, unaona. Maamuzi ya kiufundi kwa midfielders mbele ya Simba walikuwa vizuri, unaona, lakini mechi hizi mbili hawakuwa vizuri. Ukija kwenye mechi ya Simba, wachezaji wa Yanga wote tunasema tactically intelligent player, Walikuwa wote kwenye technique, kwenye movement na kwenye passing walikuwa vizuri sana. Tunasema tactically intelligent player, walikuwa na akili sana ya kifundi wachezaji wote 11 wa Yanga. Ukija kwenye 4 versus 4 passing under pressure, jana haikuwa vizuri, lakini mbele ya Simba ilikuwa nzuri. Ukija kwenye mambo ya kiufundi, kwenye tactical combination play, tactical counter attacking, tactical finishing final third na tactical pressing, mechi hizi mbili hawakuwa vizuri, unaona. Sasa hata holding midfielder communication jana haikuwa nzuri, unaona. Sasa ukija kwenye defenders reading the game, mbele ya Simba walikuwa vizuri, hizi mechi mbili hawakuwa vizuri. Ukija kwenye fullback ya namba 2 na namba 3 kwenye 1 versus 1 defending, jana walijitahidi, unaona, lakini mbele ya Simba walikuwa 100%. Ukija kwenye man to man in midfield jana hawakuwa vizuri, mbele ya Simba walikuwa vizuri. Ukija kwenye dangerous passing pattern, mbele ya Simba Kaseke alipata nafasi kuongeza goli la pili kwenye final third. Tunasema dangerous passing pattern walikuwa vizuri, unaona. Ukija kwenye heading to pass walikuwa vizuri mbele ya Simba. Ukija kwenye kitu kikubwa mbele ya Simba ilikuwa midfield defense play, na walikuwa vizuri sana Yanga, na ground ball back pass walikuwa vizuri. Sasa unaona kama Simba Yanga wameshuka kwa yani kiwango chao kimeshuka sana mechi hizi mbili. Tunasema level of technical skill imeshuka, level of passing technique imeshuka, team tactical performance imeshuka, playing level imeshuka, performance level imeshuka, tactics level imeshuka, player performance ya technique, tactics, psychology na fitness, mechi hizi mbili ya Yanga imeshuka. Lazima tuongee ukweli, lazima tuzungumze ukweli kwa sababu ile mechi ya Simba, Yanga walikuwa vizuri sana kwenye ufundi. Unaona, walikuwa vizuri, tuongee ukweli, walikuwa vizuri sana kiufundi. Level of passing technique ilikuwa nzuri, level of technical skill. Tumeona Morrison alikuwa anasumbua kwenye ball control, dribbling skills, unaona alikuwa anasumbua sana, unaona. Yani ile fight ya tactical football ilionekana, umenipata? Walipambana, tactical battles in midfield walikuwa vizuri sana, umenipata? Timu ilikuwa wachezaji wote walipambana kiufundi mechi ya Simba. Lakini mechi hizi mbili tuache ushabiki, haitatusaidia kitu. Lakini mechi hizi mbili Yanga performance imeshuka. Sijajua ni kwa sababu za zile milioni 200 hazijapewa kuna wakati. Sijajua kama ile mechi ilikuwa nzito kiasi ambacho walitumia nguvu kubwa, wachezaji wamechoka. Lakini all in all, kwa ufupi mimi nitachosema ni kama Yanga mimi nitawapongeza kwa good football baada ya muda mwingi sana walicheza mpira mkubwa sana na Simba. Level of unajua ukishakuwa na level of passing technique kubwa, kwa maana wewe umekuwa na tactical football nzuri, umenipata? Lakini kama nilivyokuambia, mechi hizi mbili Yanga wamedrop sana kiufundi.
Okay, Yanga kwa mchezo wa jana kuweza kutoa sare, sasa wameweza kubaki nafasi ya tatu na Namungo amebaki nafasi ya nne, msimamo umebaki vile vile. Unahisi Yanga ataweza kumaliza katika nafasi ya pili mpaka ligi ikiisha?
Lakini inawezekana, lakini pia lazima ukumbuke kama Yanga wana matatizo mengi sana sio ya kiufundi. Unajua mambo ya kiufundi yanakuja mwisho, hayaji mwanzo. Kwanza mchezaji atakuwa akiishi, aishi kwa raha, aishi kwa furaha, asiwe na stress, asiwe na pressure aina yoyote. Umeelewa? So Yanga msimu huu wamekuwa na mambo mengi ambayo sio mazuri ya nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja, kiasi ambacho imesababisha ndani ya uwanja kuleta matatizo. Umenipata? So bado Yanga hawajatulia, sio kama ile Yanga ya Manji. Umenipata? Siku zote mchezaji, kuna kitu tunasema player lifestyle, maisha ya kifahari ya mchezaji lazima yawe makubwa, ndio unapata performance level nzuri. Umenipata? Ndio maana nimekwambia kama inawezekana, lakini kwangu mimi bado Yanga wana matatizo mengi sana ya nje ya uwanja Kuliko ndani ya uwanja, kisa ambacho ndani ya uwanja wana matatizo kwa sababu ya nje ya uwanja hayako vizuri.
Okay, mimi nikushukuru.
Asante sana.
This is BMTV online channel.